Kikubwa tunashukuru tumeweza kupambana kuweza kupata pointi 3 na magoli 3. Kwa kikubwa tunaangalia katika mchezo unaofuatia.
Ni kama mnawamudu hivi KMC, mmepiga goli 5 hapa 3.
Hapana, hatuamudu. Kikubwa ni mbinu tu za mwalimu, wachezaji tunaweza kupambana, tunajitolea na kuzifuata zile ambazo mwalimu anahitaji kufanya, ndio maana tunapata matokeo mazuri.
Leo nini ambacho kilikuwa chepesi, nini kilikuwa kigumu?
Kikubwa mchezo ulikuwa mgumu, lakini kwa sababu kila mchezaji alijitolea kwa 100% na kufuata kile ambacho tumeelekezwa, ndio maana tumeweza kupata pointi 3.
Mdogo mdogo bado mpo kileleni, ugumu wa ligi ukoje?
Kila timu naamini iko vizuri, imejipanga na ndio maana ligi ngumu, lakini tunachoamini sisi kama wachezaji tukipambana basi tutafanya vizuri.
Kinachofuata ni kimataifa.
Kikubwa tunashukuru tumeweza kupambana kuweza kupata pointi 3 na magoli 3. Kwa kikubwa tunaangalia katika mchezo unaofuatia.
Ni kama mnawamudu hivi KMC, mmepiga goli 5 hapa 3.
Hapana, hatuamudu. Kikubwa ni mbinu tu za mwalimu, wachezaji tunaweza kupambana, tunajitolea na kuzifuata zile ambazo mwalimu anahitaji kufanya, ndio maana tunapata matokeo mazuri.
Leo nini ambacho kilikuwa chepesi, nini kilikuwa kigumu?
Kikubwa mchezo ulikuwa mgumu, lakini kwa sababu kila mchezaji alijitolea kwa 100% na kufuata kile ambacho tumeelekezwa, ndio maana tumeweza kupata pointi 3.
Mdogo mdogo bado mpo kileleni, ugumu wa ligi ukoje?
Kila timu naamini iko vizuri, imejipanga na ndio maana ligi ngumu, lakini tunachoamini sisi kama wachezaji tukipambana basi tutafanya vizuri.
Kinachofuata ni kimataifa.
Hivi mmekumbuka kufunga haya madirisha kweli? Songwe? Aya, kama ndani.
Mke wangu Bimdashi, nina wasiwasi huko nje hakuna usalama.
Abe.
Inabidi kesho tuamke asubuhi na mapema tufanye usafi wa mazingira na kuharibu mazalia yote ya mbu.
Tena kweli, kuna haja kabisa ya kuwashirikisha majirani kufanya usafi. Kusafisha mtaro, kufukia madimbwi, kufyeka nyasi, maana huko nje majani yamejaa utafikiri pori la nyati.
Tena na wewe Fukwe, wewe Songwe, kesho kazi yenu nyinyi kukusanya vifuu vya nazi, matairi mabovu pamoja na makopo yanatuamisha maji.
Abe baba.
Umeelewa mwanangu eh?
Sawa baba.
Haya.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 199 bila malipo.